السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tena kukutana katika muhadhara huu ambao tumeuandaa kwa unwan durusun wa ibar fi hijrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Unwani inazungumzia mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyotangulizwa katika khutba kuifahamu maana ya hijra na sampuli zake. Na katika muhadhara huu tutazungumzia mengi ambayo yalikuwa hayapati nafasi katika khutba ya Jumaa, kwa sababu wakati wa Jumaa au khutba ni wakati mfupi. Ikhwatal iman, katika mafunzo haya na mazingatio haya ambayo tunayapata katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tutangulize muqaddimat ya hijra kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yalianza mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura mji wa Makka na kuelekea Madina. Na kama tulivyozungumza, ni safari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaijenga kwa muda wa miaka 13, kwa sababu katika marahil za da'wa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume kupewa utume akiwa na umri wa miaka 40, miaka 13 takriban akawa analingania Makuraish katika mji wa Makka. Hapo bado hijra haijaanza na tarikh za kihijra zilikuwa bado hazijatumika, ikifahamika mwaka wa kwanza baada nubuwa, baada mtume kupewa utume akiwa miaka 40, ukaisha mwaka, wakasajili kwa jina mwaka wa kwanza baada nubuwa, mwaka wa pili baada nubuwa, Ni paka Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Maka kwenda Madina, tarehe kama hiyo ikawa inaendelea ikifahamika kwa miaka, kwa mahesabu hayo, baada nubuwa, baada nubuwa. Lakini tunaifahamu tarehe hii katika kalenda ya Kiislamu, aliyekuja kuianzilisha itumike kamili ni Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ili kubadilika tarikhi za ma qabla nubuwa na baada nubuwa, kabla mtume hajapewa utume, baada ya mtume kupewa utume, ili tarehe iwe ni fupi kufahamika kwa tarehe hii ya Hijri. Na ishapita ikhwatal iman miaka 1445, sasa tuko katika mwaka wa 1446. Tukija katika muqaddimat alhijra, kwanza kabisa tunazungumzia sababu hadhihi alhijra, sababu ya hijra hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapata kama wanavyoni wa tarikhi wanavyotueleza raghbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hii ndio sababu ya kwanza. Mtume alikuwa na raghba, mapenzi na interest, yeye na maswahaba zake, fi tamakkuni min iqamati dawla islamiyya, wawe na utulivu waweze kusimamisha dola ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na raghba hiyo, na maswahaba zake vile vile wakawa na raghba kama hiyo. Kwa sababu gani ikhwatal iman? Mji wa Makka, mbali na harakati za da'wa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiziendeleza, kulikuwa na misukosuko na changamoto nyingi katika da'wa, wakiwa ni wachache wenye kusumbuliwa, wenye kuadhibiwa. Kwa Mtume akawa na hamu na mapenzi ya hali ya juu awe na mahali ambapo ataweza kusimamisha dola ya Kiislamu ili Waislamu wapate utulivu kuweza kutekeleza mambo yao ya ibada na harakati zao nyingine za kiuchumi, mambo ya iktisad, mambo ya ukulima. Walikuwa hawana utulivu katika mji wa Makka. Na tunapata hilo ikhwatal iman kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mitihani mizito kwa kukosa utulivu katika mji huu mtukufu wa Makka. Tukimwangalia Uqbatu bin Mu'ayt, Uqbatu bin Abi Mu'ayt, huyu alikuwa akimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta kila namna kuweza kumuudhi na kumwadhibu katika harakati zake za da'wa. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswali katika Al-Kaaba, akaja kwa nyuma akamweka nguo katika shingo yake, yani kumnyonga. Akawa ni mwenye kutumia nguvu zake na Mtume yuko katika swala. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ni rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa haraka na kumshika huyo Uqba bin Abi Mu'ayt na kumvuta, kwa sababu anamuona rafiki yake katika hali mzito, amemfunga kamba nguo na yamnyonga. Akamwambia Abu Bakar, wewe unamua mtu ambaye anasema Rabbi Allah, unamua mtu anasema Rabbi Allah. Akamwondosha Uqba bin Abi Mu'ayt katika hili ambalo alikuwa akimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utapata ni wazi walikuwa hawana utulivu na umakinifu kutekeleza ibada katika mji kama ule mtukufu. Wa hiya Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq, kama anavyotueleza kwamba anna Quraishan darabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Maquraish walimpiga Mtume wakati moja, hatta ghashia alayhi, mpaka Mtume akapotezwa na fahamu yake ikapotea kwa kipigo ambao Makuraish walikuwa wakimpiga.
Faqama Abu Bakar vile vile, Abu Bakar akiwa karibu akasimama vile vile na kwa sauti ya juu kuwakemea wale ambao wanampiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyinyi mnamua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Allah, hiyo ndo sababu inayopelekea nyinyi mfanye hayo. Waliposikia sauti ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakamwacha Mtume na wakaelekea kwa Abu Bakar. Akaadhibiwa na kumpiga Abu Bakar vile vile, fahamu zake zikapotea. Akiwa nyumbani baada ya kupata fahamu, akuuliza hali yake nilikuwaje, ni vipi, akawa anamuuliza mamake na walioko karibu katika akaribu zake, aina Rasulullah, yuko wapi Mtume wa Allah? Kwa hivyo utapata hamu ya maswahaba juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatoka na huku akiwa yeye mwenyewe hawezi kutembea, mwili wake dhaifu, kwenda kupata umakinifu kumuona kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko salama. Huyu ni wa pili au ni hali ya pili ambayo tunaiona. Wa hadha Khabbab bin al-Arat, tumtazame Khabbab, yadkhulu ala ar-rasul, anakwenda kwa Mtume na Mtume akiwa ameegemea al-Kaaba anajipumzisha katika kivuli cha al-Kaaba, akawa anamwambia Khabbab maneno haya, ala tad'u lana, hutuombei dua na dhiki hii ambayo tunayoipata. Ala tastansiru lana, hutuombei nusra ya Rasulullah, tabu ambayo tunaoipata. Ndio Mtume akawatuliza kwa maneno yale mazuri kwamba baada ya dhiki ni faraja, itakuja tu. Muwe na subra, muwe na utulivu, tuvumilie juu ya hii dawa ambayo tunaitangaza, na itafika wakati huu mtu atakuwa anatembea katika ardhi hizi, hata iwe ni masafa ya mbali, hamwogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda pengine akiwa anasafiri katika majangwa na huko ana wanyama wake na mbuzi wake, pengine anaogopa jibwa mwitu asije kuwanyanyura wale hayawani wake, lakini atakuwa hamjali yoyote. Kwa hivyo usiwaogope hao wanaokupeleka mbio. Ndio miongoni mwa wale ambao walisubiri ni Khabbab bin al-Arat, baada wasia huwa Mtume kumtaka asubiri, akawa anaekwa chuma cha moto juu ya mabega yake, kama tulivyoeleza katika khutba ya wiki iliyopita kwamba wale ambao walikuwa na athabatu fi din, mmoja alikuwa ni Khabbab bin al-Arat, misumari moto, kijana mdogo hajafika umri wa miaka 30, na anawekwa misumari ile moto katika mgongo wake, lakini amezuia pale pale la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa hadha Bilal bin Rabah, wa hadha Ammar bin Yasir, wa hadhihi Sumayya, wa hadha Yasir. Ni wengi ikhwatal iman ambao walikuwa hawana utulivu katika ardhi ile baada ya kuislimu. Kwa hiyo utapata katika muqaddimat za hijra, Mtume alikuwa na raghba, ile hamu na mapenzi kwamba apate mahali awe na utulivu yeye na maswahaba zake, ili waweze kutekeleza ibada bila kupata usumbufu wowote. Ikhwatal iman, kwa kuwa Makuraish walikuwa hawaitaki dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isambae katika ardhi, wakawa wanakithirisha adhabu na maudhi mbalimbali kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan wale maswahaba walikuwa ni dhuafa, hawana jamaa wa kutosha ambao watawasaidia, japokuwa pengine hawajaingia katika Uislamu, lakini iwe pengine ndio sababu ya watu kuogopa kuwafikia madhara. Bwana, hatuwezi kumfikia kumwadhibu kwa sababu huyu kizazi chake kimezalika hivi na vile na ana jamaa wa kutosha, kwa hivyo hatuwezi. Kuna wengine walikuwa hawana jamaa wa kutosha, ni watu wawili na wao wote ni madhaifu. Miongoni mwao kina Ibn Mas'ud, miongoni mwao kina Ammar bin Yasir, miongoni mwao kina Bilal. Wakawa wanakithirisha kuadhibu wale, na wale watumwa ambao walioislimu vile vile wakawa wanaadhibiwa. Abu Bakar akawa anatoa mali yake huku na kule Kuwanunua ili awapatie freedom, idadi ya Kiislamu iweze kuzidi. Walamma ishtadda idha Quraish, ilipozidi makero na adhabu ya Makuraish kuadhibu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anawaliwaza na kuwahimiza wasubiri, kwa sababu ni wachache walioanza, mmoja, wa pili, watatu, mpaka kufika 20. Lau watakosa subra, mambo yatakuwa ni yenye kuharibika. Lakini Mtume kwa kuwa anataka ile namba iwe kubwa, ili iwe ni msaada mkubwa katika kutangaza dini fi mashariki al-ardi wa magharibiha, akawa anawaliwaza kuwasubirisha. Na miongoni mwa yale maneno mazuri aliwaambia Alu Yasir, isbiru ala Yasir inna maw'idakumul janna, kwamba subirini ewe familia ya Yasir, akimkusudia Sumayya, akimkusudia Ammar bin Yasir, akimkusudia Yasir mwenyewe, akiwaambia subirini, Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo. Kwa hivyo wakapata hili la kusubiri juu ya adhabu kwa sababu ya kalimatu la ilaha illa Allah itatupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa Mtume anawaliwaza kwa kuwasubirisha. Hii ni moja katika sababu ambayo ilipelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe na raghba ya kupata mahali ambapo watatekeleza ibada kisawasawa ili waweze kusimamisha daula ya Kiislamu. Hizi ni katika muqaddimati alhijra, kwamba hijra haikuja moja kwa moja, kuna mengi ambayo yalipita kabla hijra. La pili, ikhwata aliman, katika muqaddimati alhijra tuangalie alahdathu at-tarikhiyya alwaqi'a qabla alhijra ila almadina, matukio ya kitarikhi, matukio mbalimbali ambayo yalipatikana kabla hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukithirisha adhabu Quraish, akawaamrisha wagure wende Habasha, na hili tutakuja kueleza. Ikiwa ni hijra ya kwanza waligura, na vile vile hijra ya pili ya Habasha pia kuna watu walikwenda Habasha. Lakini wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makuraish walipoona hawana njia yoyote la kufanya sasa ni kukata uhusiano na Waarabu, walikuwa wana makarimul akhlaq, moja katika tabia zao njema walikuwa wakishikana, mambo ya kukatana na kuteta kulikuwa ni kuchache sana. Lakini wakaona wakate uhusiano na kizazi hiki cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim, na vile vile wale ambao waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukata uhusiano na wao. Kukaandikwa mkataba wa dhulm, ukatundikwa katika Al-Kaaba. Mtume akatoka akaenda Shi'b Abi Talib, sehemu ya kiwanja kiliyoko baina ya majabali mawili nje ya Makka. Akawa ni mwenye kukaa hapo yeye, maswahaba zake na ndugu zake ambao wamezalika katika kizazi hiki cha Banu Hashim. Wamekaa kwa muda, wakawa wenye kuteseka mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta faraja. Haya ni matukio ambayo yote yamepatikana. Kukapita ikhwatal iman amal huzn, mwaka wa huzn, mwaka ambao alifariki ammi yake Abu Talib, babake Ali bin Abi Talib akafariki. Na ammi kama yule alikuwa akimpa support kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Mwisho akimwambia enda na hakuna yeyote ambaye atakufikia, na akiwataka wale wote ambao wamezalika na Banu Hashim, na yeye kama kiongozi wakati ule Abu Talib ya kabila lao ama ukoo wao, akiwataka alioamini na asioamini amuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naam, walikuwa wakimsikiza wale ambao walisilimu na wale ambao hawakuislimu, wakawa wako chonjo kijana wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifikiwe na chochote. Sasa mwaka ule anaondoka Mtume akawa na simanzi kubwa sana, ndio kaitwa Amul Huzn. Vile vile akafariki bibi yake kipenzi Khadija radhiyallahu anha. Huo ni mwaka As-sanatu al-ashira min an-nubuwa, mwaka wa 10 baada mtume kupewa utume. Ina maana mtume umri wake ushafika miaka 50. Alipewa akiwa na miaka 40, kisha 41, 42. Kwa hivyo ukihesabu mpaka hadithi hii ya Amul Huzn kumepita miaka 10, engeza na ule umri wake, mtume hapo ana miaka 50. Ndio kaona tarehe ilikuwa haitoki tarehe al-Hijri, yatoka as-sana al-ashira baada an-nubuwa au min an-nubuwa. Kwa mwaka ule wa 10 kukatokea tukio kama hili kubwa, kwa jina likafahamika mbele ya wanavyuoni wa tarikh, Amul Huzn, mwaka wa huzni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yalikuja baada ya dhiki ya tabu ambayo Mtume amepitia katika Shi'bi ya Abi Talib kwa muda wa miezi sita. Miezi sita, na kama wanavyotueleza wanavyuoni wa tarikh, kwa muda wa miezi mitatu baada ya kumalizika vyakula ambao walikuwa wamebeba na zile lotewa, wakawa wanakula majani na ngozi za wanyama waliokuwa wamechinja, wakiziroesha katika maji, kisha wakikula, iko ndo chakula. Na hii ilipatikana ikhwatal iman, subra ilikuwa ni hali ya juu. Wakawa wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na khutwa za kiajabu zikipangwa kumhami Mtume. Ile sehemu ambayo ameonekana kwa mchana, ile sehemu ameonekana kwa jioni anajipumzisha, kabla haijafika masaa ya usiku anaondoshwa anapelekwa sehemu nyingine, ili kusitoke fitna lau mmoja aitoe habari kwamba amelala sehemu fulani aende akadhuriwe. Ikawa kuna khutba mbalimbali za kumlinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale dhiki ya tabu ya mahali kama pale, hakuna raha, vyakula watu wamekuwa dhaifa, wengine waliofariki katika Shi'b. Waliporudi ndani ya mji baada ule mkataba wa dhulma, Allah mwenyewe kumtuma mdudu na kwenda kula mkataba ule, kukabakia jina la Allah biismika Allahumma peke yake. Waliporudi nyumbani, hali ya kiafya ikawa ni yenye kubadilika ya Abu Talib, hali ya kiafya ikawa ni yenye kubadilika ya Nana Khadija radhiallahu anha, wakawa ni wenye kufariki katika mwaka huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na huzuni ambazo alikuwa zimemzunguka, hakuacha da'wa. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analingania watu mbalimbali, na hususan mausimu wa haji, wageni wanaingia kutoka Madina, kutoka mji mbalimbali, wanaingia katika mji wa Maka. Mtume alikuwa akipatiliza, na wale ambao waliwapatiliza kwa haraka ni hao watu sita ambao walitoka Madina min qabilati al-Khazraj. Walipokuja wameingia Maka, Mtume akawafata kwa haraka kuwapatia da'wa na kuonyesha Uislamu kwa vipi na mahasinul Islam, wakawa ni wenye kumsupport Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sita hawa ikhwatal iman ni As'ad bin Zurara wa Auf bin al-Harith wa Rafi' bin Malik wa Qutbah bin Amir wa Uqbah bin Amir na Jabir bin Abdullah, ambayo tumemzoea sana katika upokezi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa sita Mtume akawapatia da'wa na wakaipokea, na wao waliporudi Madina wakawa tayari wanaitangaza Uislamu na mahasinul Islam. Hii ni hali ambayo ilipatikana katika ahdathu tarikhia baada am al-huzn, Mtume kutoka kulingania mpaka Taif, akienda Mtume kutoa da'wa na vile vile kuwalingania hawa watu sita kutoka Madina. Tukio la nne ambalo lilipatikana baada ya amul huzn, Mtume kwenda Taif kwa da'wa, Mtume kutoa da'wa kwa watu wa Madina ambao walikuja watu sita, ukatokea hadithi ya al-Isra wal Mi'raj, kwenda kupumbazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo amepitia katika da'wa na tabu ambayo amepitia yeye Mtume, kama anavyoliwaza maswahaba na Mwenyezi Mungu akamliwaza kwa aya mbalimbali akimtaka asubiri kama sabara ulul azmi minar rusul. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kidogo tukubadilishie mazingira, njoo tutembelee ila samai sabia Uone yale kuyaona na tukupatie zawadi ambazo tumekusudia. Hii na Isra wal Miraj ikiwa ni mwaka wa 12 baada mtume kupewa utume, yani hapo mtume ana miaka 52 akaenda Miraj. Na kama tunavyofahamu, zawadi kubwa ambayo tuliletewa ni swala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale mazuri ambayo aliyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada kusikia kila nabii anataja mazuri ambayo amepewa na mtume. Ibrahim anasema mimi ni Khalilullah, Musa anasema mimi ni Kalimullah. Mtume akayataja haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamepata title mzuri mzuri wenzangu walionitangulia. Allah katika kumliwaza akamwambia, ikiwa wao wamepata hayo waliojaliwa kuyapata, na wewe wa ana takhatuka habibi, na mimi nimekufanya ni kipenzi changu. Kwa hivyo Musa ni Kalimullah, Ibrahim ni Khalilullah, na tunapata mtume ni Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale naye anasema ingekuwa title hii nafaa kumuita mwingine, na mimi ningemuita Abubakar, nikamuita Habibi, lakini hii ni yangu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utapata mtume alikwenda kupata pumbao katika safari hii ya al-Isra wal Mi'raj. Hilo ni tukio la nne kabla hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio la tano, ikhwatal iman, ni athari ya da'wa ya wale sita min Khazraj walipotoa da'wa kwao na kumweleza mtume alivyo na mahasinul Islam na yale ambao amelingania, wakavutiwa wakaja kumvoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio voti ya kwanza katika tarikhi ya Kiislamu. Wakaja kama ilivyofahamika, kuna voti ya kwanza Bai'atul Aqabatul Ula, na vile vile kuna voti ya pili Bai'atul Aqaba Athania, ikiwa ni voti ya pili. Matunda haya yalitoka kwa hawa sita ambao tulioeleza. Na walipokuja ikhwatal iman, walimvoti mtume juu ya misingi gani? Maana sisi tunajua voti zetu huku, voti zetu pangine tukisimama katika viwanja vya kutafuta hizo kura tunasema ni votini kwa misingi hii au kwa haya ambayo ninayekusudia kuwatendea ikiwa nitajaliwa kuwa ndani ya uongozi. Tutajenga mashule, tutajenga mahospitali, basari kwa watoto kusoma, maendeleo ya kina mama, vinataja vitu mbalimbali ambazo pengine wewe mmoja unavutiwa katika hizo. Oh, la hospitali ni sawa, hatuna hospitali kweli. Ah, shule kweli ni kidogo, watoto wetu teseka. Basari, sisi kweli hali ni mzito, mafidha tushinda, tutapata msaada mfuko wa basari. Na ahadi mbalimbali ambazo tunatajiwa katika kuwavutia wanadamu wasapoti ile kura. Lakini tazama hii bai'a, walivoti kwa misingi ipi hawa waliokuja kutoka Madina? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawataka wavoti juu ya misingi hii, akiwaambia bay'uni ala alla tushriku billahi shay'a. Hiyo ni voti ya kipengee cha kwanza. Munivoti, munikubali kwa misingi hii. Misingi gani? Kuwa hamtomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Hii ni ya kwanza. Pili, munivoti mimi kwa msingi huu, wala tusriqu, musiwe ni wenye kuiba. La tasriqu, na Mwenyezi Mungu ashakataza, asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, musiwe ni wenye kuiba. Msingi wa tatu, wala tazinu, wala musizini. La zina lekeni kando kabisa, ni fahisha kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitaki hili. Wala taqtulu auladakum, msingi mwingine wa bai, musiwaue watoto wenu. Walikuwa wakiwaua khashyata al-ar wal aib, wakiogopa aibu za mtoto wa kike. Akizaliwa mtoto wa kike anachinjwa. Ndio pale Mwenyezi Mungu akawarudi kwa haraka, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin Qutilat. Akawaambia muvoti katika msingi kama huu, msiwaue watoto. Wala ta'tu bibuhtanin, musilete singizio au mukazusha fitna ya kusingizia mke wako au mwanamke yoyote kuwa ni mzinifu. Akawakataza hilo, kama ilivyotokea hadithi hili, shindo la uzinifu likaletwa katika mji wa Madina baada ya masiku, kwa hadithi ambayo ilimfikia Nana Aisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kuiondosha na akiitaja ni buhtan, kwamba ni singizio la dhulma ambalo halina uhakika. Mwisho Mtume akawataka katika bai'a, wala ta'asuni fi ma'ruf, wala musiniasi katika kila mazuri ninaoamrisha. Haya ni mambo ambayo Mtume aliwataka. Aliwakataza shirk kwanza, musiibe, musizini, musiwe watoto, musije mukasingizia wanawake kuwa wamefanya machafu bila ushahidi wowote, na vile vile wasimuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kila maarufa ambayo Mtume anawafundisha. Kwa hivyo utapata ikhwatal iman, haya ni matukio ambayo yalipatikana katika Makka kabla Mtume hajagura kwenda Madina. Tukija katika ahdaf alhijra, baada ya hizi mukaddima ambazo tumezungumza, ili tuweze kuingia katika kusudio la muhadhara wetu, durusun wa ibar, mafunzo na mazingatio. Hadaf, lengo ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoona wanavyotueleza, na hamu ya Mtume inafahamika, na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashabainisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumnusuru ikiwa wao hawako tayari kumnusuru Mtume na kuikubali na kuisapoti dini aliyokuja nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasiruhu, yeye ndiye mwenye kumnusuru. Kwa hiyo tunapata ahdafu alhijra ni nusratu dini llahi azza wa jalla, ni kwenda kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ndiye aliyekuja na jaa bidini alislami, ndiye aliyekuja na dini ya Kiislamu, na yeye ni mjumbe ametumilizwa aifikishe da'wa, aitangaze dini hii. Kwa hivyo ikiwa kuna tabu na dhiki katika mji wa Makka na shida mbalimbali, ikaja hadafu ya hijra kwamba agure ili lengo hili liweze kukamilika, kwenda kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapata ikhwatal iman, kuna raghba ya Mtume ile kwamba hamu yake apate mahali aweze kusimamisha daula islamia ili lengo la hadafu lipatikane, nusra ya dini iweze kupatikana. Na naam ikhwatal iman, ni mengi yaliyopatikana katika mji wa Madina, na Mtume kuupenda mji wa Madina akawa ni mwenye kubakia maisha yake yote paka kufa kule. Wakati aliporudi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fathi Makka na vita vingine ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo amezipitia vita mbalimbali, katika vita vya mwisho ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia ni Ghazwat Hunain. Baada ya kumiliki yale mali maka Hunain walitoka wengi sana, watu wa Hunain walitoka wao na watoto wao na mali yao, kila kitu. Maka wanasema sisi tukaenda vitani, tukizidiwa tunakimbia, tunakubali kule kushindwa, lakini safari hii ni mara ya mwisho, lazima tuwe imara. Wakajiandaa sababu ambazo zitatufanya sisi tusikimbie, twendeni katika vita na watoto wetu na wake zetu na mali yetu. Mtu ataacha mke wake achukuliwe awe mateka, mtu ataacha mtoto wake achukuliwe, mtu aacha mali yake. Wakatumia sababu kama hizi. Na Waislamu walipoenda wakajiona kwamba wao wako wengi wanaweza kunyorosha vizuri, wakasema lan nughlaba al-yawma min qilla. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani kidogo, wakatingiswa vizuri, vijana wamejificha na panda zao wanawapiga maswahaba wakapotea.
Kwamba kila kitu mtegemee Mwenyezi Mungu, wala isiingie katika moyo kwamba sisi kwa nguvu zetu tutaweza kushinda. La, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaposema kwamba leo hatutoshindwa na idadi hii yetu ambayo tuko, ina maana tuko idadi mzuri, wakazidiwa kwa mitego ya watu wa Hunain. Ndipo pale kina Saad wakaitana, aina al-ansar, aina al-muhajirin, wakawa wanaitishana, wakasimama vizuri, ndo wakarekebisha yale ambayo walikuwa wameyakosea. Wakabeba mali mengi sana, Mtume akawaganyia ni ghanaim, ghanima mbalimbali. Wakawa sasa waja watu kuislimu wanao wanaingia na ni maskini, wanaambia Mtume tugawie na sisi walioyapata. Mtume anagawa, kamaliza, akachukua kwa maswahaba zake, kamaliza. Walipokuja kundi la mwisho na hakuna kitu kwa wale ambao Mtume hawafikie, Mtume akaenda kwa watu wa Madina akaambia, munipe, wakati mwingine tutaregesha. Wakampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukatoka habari kwamba kidogo wamehisi unyonge kwamba kuna baadhi ya watu wa Maka mali yao haikuchukuliwa kugawia hao waliokuja wengine, lakini Mtume amechukua kwa watu wa Madina. Kukaingia fitna hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile ambalo aliwafurahisha watu wa Madina, akawaambia hamuridhiki yale ambayo nimewafanyia ama neema ambazo zimepita kwenu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashikisha pamoja na ilikuwa ni watu wa muelewani, al-Aus wal Khazraj, leo mko pamoja. Akawatajia mahasini mbalimbali ambazo za kuwaliwaza, kisha akawapa zawadi, akawaambia hamuridhiki mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam arudi Madina kama alivyopata support maisha yake hapa alipofikia huko, na amalize maisha yake huko Madina. Watu wa Madina wakafahamu, naam, mtume atamalizia maisha yake katika mji wa Madina, mbali na fathi Makka imepatikana, hatorudi katika mji wao, mji aliozaliwa. Wakawa wakasema, radhina ya Rasulullah, hakuna zawadi kama hii, kwamba utarudi kwetu Madina na utakufa huko huko, tosheleza haya yote uliochukua, na kama kuna za ziada ya Rasulullah wagawie hawa ambao wamekuja wanahitaji. Kwa utapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu sana na mji huu wa Madina, raghba ilikuwa kubwa, na kweli huko daula ikasimama ya Kiislamu. Baada mtume kuondoka, makhalifa wote walibase kambi zao huko huko katika mji wa Madina. Abu Bakar akafa Madina, Umar akafa Madina, kila mmoja katika wale viongozi wa mbele kabisa waliochukua uongozi wa Kiislamu, serikali ilikuwa katika mji kama huu wa Madina. Kwa hivyo ilikuwa ndio capital city ya daula Islamia. Ikhwat al-iman, ma hiya durus allati nastafidu min hadhihi ar-rihla? Ni mafunzo gani ambayo tunayapata katika rihla hii ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna min a'zami durusi al-hijra, katika mafunzo bora zaidi au funzo kubwa zaidi ambalo tunalipata katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazingatio makubwa ambayo tunayapata katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sanaatul amal. Sanaatul amal, mtu kutengeza matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu hatakuacha bure. Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe wakati wowote. Uwe na matarajio hayo makubwa, usiwe na shaka kwamba je, itakuwaje, mimi nitakuwa vipi, nahatarisha maisha yangu, tuko kidogo, tuenda kukutana na watu wengi. Madamu unafanya lillahi subhanahu wa ta'ala, unatoka linusrati dinillahi, basi mbele yako tengeza hili neno sanaatul amal, kuwa na matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika mafunzo ya hijra twapata Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha hili ya sanaatul amal, kwamba weka matarajio yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kwa hatua yoyote ambao unaichukua. Naam, ikhwatal iman. Innal hijrata tuallimu almu'minina fanna sana'ati al-amal. Hakika hijra inatufundisha namna ya kutengeza matarajio. Al-amalu fi maw'udillah, matarajio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua waad kwamba yeye ndiye atakuhami, yeye ndiyo atakuhifadhi. Al-amalu fi nasrillahi, uwe na matarajio juu ya nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amalu fi mustakbali kalimati la ilaha illa Allah, uwe na matarajio in future kwamba kilima hiki kitakuwa juu wakati wowote. Bendera ya Kiislamu itapeperuka kila mahali, min mashariqil ardi wa magharibiha. Al-amalu fil faraji ba'da shidda, uwe na matarajio baada ya dhiki ni faraja. Useme la, itaendelea dhiki ni dhiki mpaka kufa, haiwezekani. Inna ma'al usri yusra, pitia mitihani na mizito, lakini yusra wakati wowote inakuja. Ndipo pale hadith Mtume anatueleza wanadamu wanainua mikono katika kunuto na muomba dua kwa shida ya mvua, dhiki, chakula hakuna. Mwenyezi Mungu anawacheka kipindi kile kwa sababu faraja iko karibu na wanadamu hawajui. Kwa hivyo sio dhiki ya kuendelea, sisi ni kuzidi kuweka matarajio kwa Allah. Arjuka ya Rabbi, nakutarajia, ndio nakutegemea. Baada wewe ushajieka imara juu ya lile ambalo unalitarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amalu fil izzati ba'da dhilla, uwe na matarajio baada ya udhalilifu ambao tunaupitia, taabu, tunaonekana watu duni, tunasumbuliwa. Al-izza itakuja, Uislamu utakuwa mbele kabisa na watakuwa ni watu wenye kuheshimika. Na vile vile uwe na matarajio ya nusra baada ya kushindwa na kulemewa, kwa nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuja. Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah iko karibu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha vipi haya matarajio? Kwa sababu mwanadamu tamngine humjia zile akili kwamba haya ni mambo ya kubahatisha, twajuaje kama itatufikia hili bwana, tusihatarishe bwana, itakuwaje? Hatuweki matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka kwa matarajio, kwani unapotoka hapa kwenda baharini na mshipi wako, ile bahari unavyoiona kubwa na mawimbi, ule samaki unamuona kule chini? Umuone yule samaki, lakini unajiandaa na vyombo vyako ukitarajia madamu nimetoka kutafuta riziki na Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatufunza, lao mutatoka na muna tawakkul ile kisawasawa, basi Mwenyezi Mungu atawaruzuku kama alivyomruzuku ndege. Toka tarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia vile vile katika mambo haya ya kheri, yule ambaye anamtarajia Allah, anaitarajia siku ya akhira awe mwenye kufaulu, falyamal amalan salih, awe atatenda amali nzuri. Ametaja raja, madamu unamtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujiweke sawa katika mambo yako. Kwa hiyo tunapata ikhwatal iman, Mtume ametufunza katika safari hii ya hijra sanaatul amal, kuwa na matarajio ya hali ya juu. Hayo ambayo tunasema haiwezekani, tunahatarisha. Tumtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walitangaza kama tulivyosema katika khutba, mi'atu naqa, ngamia 100 kwa yule ambaye atamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ama mayit. Wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihatatu siwari bil mi'sam, kama bangili inavyozunguka mkono hapa kile. Ina maana nyumba yote imezungukwa, Mtume atatoka vipi? Haya tunasema itawezekanaje? Yule ashakwisha, ashamalizika. Makureishi wanahesabu saa na dakika za kuangamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikosi imara, vijana mashujaa, wenye nguvu, mwenye mkuki, mwenye upanga, ameizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatufundisha sanaatul amal, Kuwa na matarajio. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku mambo yote amemwachia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi natoka kwa amri yako ulioniamrisha niache Maka niende Madina, na nishaiona hali ndio hii, jamaa wameizunguka nyumba, natoka bila kuchelewa na wakati ndio huu. Hapo Mtume ameweka nini mbele hapo? Sanaatul amal, matarajio kwamba nitatoka na hakuna chochote kitanifikia. Naam, Mtume akatoka, ikhwatal iman, wa huwa yatlu qaula Allahi ta'ala, anasoma neno hili la Mwenyezi Mungu, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitanda chake Al-Imam Ali karramallahu wajhahu akiwa amelala, jamaa wanachungilia asubuhi, wanapata bado hajatoka. Kila mmoja sasa anaamka imara, wamepitia katika usingizi mzito, kumbe usingizi umewapumbaza na aya kama hii, waja'alna min baini aidihim sadda, kizuizi kikapatikana. Mtume akatoka akafuatana na kipenzi chake na sahiba wake Abi Bakr as-Siddiq, kama tulivyoeleza katika khutba, wakielekea katika gharu. Kwa hiyo utapata hii ni sanaatul amali Mtume aliitengeza. Fikiria wewe mwenyewe katika imagination yako, nyumba imezunguka kama bangili ilivyozunguka mkono hapa, ama saa yako, kila mahali, na hakuna njia nyingine za chini kwa chini zile za kijeshi, hakuna. Na Mtume ametoka hapo hapo katika mlango. Nini ametarajia? Hana silaha, yuko peke yake Rasulullah, hana silaha, lakini aliliweka matarajio kwamba Mwenyezi Mungu hanitupi hapa, natoka kwa ajili yake na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Kharaja al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam yahuthu al-khuta hatta intaha wa sahibuhu ila jabali Thawr. Piga hatua taratibu mpaka wakafika katika Jabali Thawr, jabali ambalo ni refu, jabali la juu, njia zake za chisha kupitia katika hiyo jabali, mawe kama tulivyoeleza yana ncha na viatu hakuna vya kisasa, lakini wakawa ni wenye kuingia. Na hapa Mtume anatufunza al-khutta, kupanga plani vizuri. Anajua asubuhi jua likichomoza, mbio za hawa Makuraish kila mahali watakuwa, na sisi lao tutakuwa ni wenye kuendelea na safari, ni rahisi kutupata. Mtume akapanga khutba kwamba tutaingia Thawr, tutakaa hapo kwa muda wa siku 3, wate watembee masaa 24, mashriq, maghrib, kila pande watembee, watajua baada ya siku 3 hizi hako maeneo haya. Baada ya siku 3 msafara kama kawaida ukaendelea. Kwa hiyo tunafundishwa pia kupanga plani zako. Njia ambayo ni mazoea watu kutoka Maka kwenda Madina, Mtume hakuifuata njia kama, akatumia njia ndefu upande wa baharini wa pani Jidda huko, kama wale ambao wamekwenda. Ukianza kutoka Maka kwenda Madina unakuja karibu na Jidda, kisha ndo unaanza ku cross. Kwa Mtume alifuata kwa fuo baada ya kutoka Maka kwa fuo za Jidda mpaka ku cross ile ramani katika mapo ya Bahrul Ahmar, itazame azunguke njia ambayo sio kawaida kupitwa. Kisha akijua hapa ndio maeneo sasa tukikanyaga jangwa tunaingia Madina upande wa Quba na zinginezo. Mtume akabadilisha njia kama. Kwa hiyo wakaingia katika Gharu Thawr kwa muda wa siku 3. Jamaa wanapua kama mbwa mwitu, na wale ambao ni wajuzi wa kusafiri kujua huyu ngamia ametembea ardhi kwa moto, amepita sasa hivi ama vipi, kwa wapi, walikuwa na ujuzi kama huo. Wakafika katika Jabal Thawr, wakapanda paka juu kuhakikisha. Ndipo pale Abubakar akawa anaona katika tundu za jabali jamaa ndio hawa juu, na huku anababaika, ya Rasulullah, akimnongoneza kwa sauti ya chini kabisa, jamaa hao juu, la watainamisha kichwa tu ashatupata ya Rasul. Ndio Mtume akamtuliza, ya Abubakar, ma dhannuka bithnani Allahu thalithuhuma. Wewe unaona wawili hawa waliofuatana kwa ajili ya Allah, unadhania kwamba ni sisi tu? Vipi utadhania kuwa na shaka, au vipi utakuwa na shaka Kwamba sisi tunaweza kumalizwa wakati wote, wakati Allah ni watatu wetu. Abubakar katubia na akawa ni mwenye kutubia. Wakarudi wenye kurudi. Baada ya siku ya tatu, ikhwatal iman, Mtume akatoka Gharu Thawr akiendelea na safari mbalimbali. Alipofika tayari karibu na ufuo, Suraqah ibn Malik ndiye huyu Al-Farisul Arabi, alikuwa shujaa katika usafiri wa farasi na kufahamu nyangwa na usafiri wa watu katika njia kama hizi. Ikiwa ni mtu anatafutwa muhimu, anajua hawezi kutembea njia za kawaida, akazijua ni njia gani ambazo atazitumia kukwepa msafara wa kijeshi wa Kikureishi. Na huku zawadi imetangazwa, mi'atu naqa, ngamia 100, kila mmoja anabidii kutafuta hiyo nafasi. Suraqah ibn Malik alipowaona ndio hawa, akasema naam, nishaifikia zawadi ambayo Makureishi wameshindwa, ndio hawa wako mbele yangu. Akazidisha nguvu za farasi wake na kumhimiza atembee. Farasi alipokaribia maeneo kama yale, Abubakar anazunguka huku na huku, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hadha talab, huyu aliyekuja kutafuta ndiye huyu hapa. Mtume hazunguki hata kumwangalia Suraka, endelea mwenyewe na visomo vyake. Amwambia tena kwa mara nyingine, sanaatul amal. Hiyo ndo darasa kubwa tunajifunza. Anasema ya Abubakar, hebu tulia, hapa hakuna chochote, sisi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tulia Abubakar. Suraka ibn Malik alipokaribia kuona ndo ishaishika hii zawadi, farasi miguu yake ilizama katika ardhi, ikawa haitembei kokota, kaanguka. Alipoinuka akaona ishara ya moshi ulioko mbele yake imemziba, akajua hapana, hii ni ishara kwamba kuna mania, kizuizi ambacho hawezi mtu kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa ni mwenye kukomeka, ikhwatal iman. Ndipo pale wanavyoona tarehe wanatueleza asubuhi ile alikuwa ni talibun, mtafutaji, anatafuta hao miatunaqa. Mchana kuendelea akawa yeye ndio mlinzi. Kila anawaona sasa waambia, a, hamuniwezi, nimeshamaliza maeneo yote, pango mbalimbali, njia zote, kama mnavyonijua mimi na ushujaa wangu na farasi wangu, rudini, hakuna. Ikawa anawafukuza wale Makureish wasije ule upande ambao wamemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utapata Mtume alikuwa na hii fannu sanaatul amal. Wewe hayo yote ni tarikhi ya Kiislamu, lete imagination yako. Sasa ilikuwa ni zama za upanga na kuwashika Suraka kwa tamaa. Kuna watatu hapo, kuna Mtume, kuna Abu Bakar, kuna dalili yule ambaye anawafundisha njia za kutembea, ambaye anashika kamba ya ngamia na kuvuta kuelekeza njia, na Suraka ni yeye peke yake. Lakini kwa tamaa akawa mimi ni kuchallenge hapa, nihakikishe nimregeshe Mtume. Ndio tukaambiwa tamaa iliua fisi. Ingekuwa pia ni mubaraza kukabiliana face to face, hangetoboa Suraka ibn Malik, kwa sababu Mtume alikuwa shujaa. Kama ilivyothubutu wakati mmoja Madina, ikatoka sauti ya ajabu ya kitisho, kama kuna mtu huko katika hali ya hatari ya hali ya juu. Wa kwanza aliyofika hapo mahali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Maswahaba baada ya kuja wakapata tayari Mtume akamwambia, nishawatosheleza, turudini. Peke yake alikuwa ni shujaa, na alikuwa la sio ameenda katika kazawati basi anakaa kama mfalme, hapana. Labasa, alikuwa kivaa ile la matahu, nguo ya kivita, na yeye akikabili yale ambayo anaweza kuyakabili. Abu Bakar ni Siddiq, mamjua kwa ushujaa wake, na ilibainika katika qital murtaddin, alikuwa hana mchezo. Lakini Suraka akahatarisha maisha yake kwamba atafute ngamia 100 apambane na Mtume na Abu Bakar, na kuna dalili ule watatu ambaye anawafundisha njia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ni mwenye kupata hidayah Suraka, Amerudi na huku anamuhami Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunapata ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sanaatul amal, kutengeza matarajio. Amepitia mitihani mbalimbali, amefikiwa na Suraka, njia ni za kuhatarisha, lakini mbele yake amemweka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha katika Qur'ani, yeye ni nasiruhu, yeye ndiye mwenye kumnusuru katika hali zote ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapitia. Yule mmoja pata Mtume amelala jipumzisha katika chini ya mti, kaja akaushopoa upanga wake kama mnavyofahamu katika tarikhi, kisha mwambia ni nani atanizuia nisikuue sasa? Mtume akamwambia Allah. Aliposikia sauti katetemeka na upanga ukaanguka. Mtume akaushika, haya sasa na wewe niambie nani atanizuia na mimi nisikuue? Akamwambia sikuwa mpole, mtaratibu, umeushika kwa vizuri, kwa ulaini. Akaislimu kwa makarim ya akhlaq ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakubabaika, hakumwambia neno lingine, kwa sani yako niko tayari kukupata kila kitu, roho yangu, roho yangu, kama tunavyofanya wakati tumeingiliwa katika majumba yetu. Moja kwa moja sanaatul amal, Allah mwenye kukuzuia kwa upango wako usifanye kazi yote ni Allah. Sauti ya ile neno Allah tayari Bwana likimjia, akili zimebadilika, mwili haukubali, mkono hata haushiki tena, hauna tena ile support ya kuweza kushika, upanga ukashuka. Allah, kalima Allah pekee. Ndipo pale pia wale ambao wakisikia neno hilo zito, mwanamke mzuri mrembo akakuita katika mitihani kama ile, wakati wakaribia wataka kumuingilia, na neno hili likaja zito, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala taqudha alkhatima illa biha. Aliposikia neno kama ile akaona hapa tosha. Ndio wale ambao watafinikwa na kivuli cha Allah, yauma la dhilla illa, neno la Allah pekee. Sanaatul amal, uweke matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarehe ni ndefu ikhwatal iman, msafara kapita, akapita kwa khaima ya Ummu Ma'bad, akapita katika sehemu mbalimbali, Mtume akaingia Kuba. Lakini tutazame tarehe hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, baada ya kuingia Kuba na kukaa kwa muda hapo kwa matayarisho ya kuweza kuingia mji mtukufu, mji wa Madina, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku wanatoka kutazama ataingia lini, ataingia saa ngapi, hamu waliokuwa nayo, na wanajua safari walioipita ni ndefu, na wako watu watatu, hakusafiri na walinzi. Ikawa kila siku wanatoka baina alfajiri, jua likianza kuwa kali kidogo, wanarudi mjini. Mtume hakutokea. Wakatoka siku nyingine hivyo hivyo, wakawa na hamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie mji wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotueleza Zubair, siku moja wakatoka kwa muda mrefu, wakasema hii mambo ya kwenda kurudi leo kama ndo leo, leo ni leo tu. Wakao ni wenye kumsubiri aingie kwa muda mrefu. Wakaona leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio siku ya kuingia Madina. Wakarudi majumbani kwao. Mmoja katika Mayahudi wale majumba yao walikuwa wamejenga ngome kubwa ya kulinda majumba yao. Akapanda juu, kwa sababu majumba mengine ni ya chini, yeye akapanda juu kuweza kutazama kila pande, kwa sababu wao pia wamekuwa na hamu, mbona wageni wameingia wengi katika mji wetu, huyu ni mtu aina gani, ni mkubwa vipi? Hamu pia imewangia.
Japokuwa wao kama tunavyofahamu ni watu ambao wako dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakawa na hamu pia aingie tumuone huyu mtu kuonaje vipi miongozo yake. Akapanda mmoja juu, akawa ni mwenye kubahatika katika ile ngome alizopanda, akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifuatana na Abu Bakar, na mbele yao kuna sarabe, ile tunaita mangati, kama jua kali, majimaji, kuna kama majimaji ambao uko mbele yao. Allah anatueleza ile katika Qur'an, kasarabin, iko mbele yao, lakini kwa furaha ambazo kwamba yeye ndo atakuwa wa kwanza kuona na hakutaka afiche, mbali na uadui ambao tunaofahamu, akawa ni mwenye kutoa kwa sauti ya juu, akawaita yeye masahaba, sahibukum, huyo ndo rafiki yenu anakuja. Wakatoka masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema wanavyoona tarehe, fawathabu ala aslihatihim, kule kusikia hadha sahibukum, hawakutoka kwanza, walirukia silaha zao, kwa sababu wanakuja ni mtukufu, mji mgeni, hatujui kuna mipango gani, lazima gadi ipatikane kisawa sawa. Kila mmoja akachukua silaha yake akaitundika kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyoje ikhwatal iman kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji kama huu mtukufu. Anas anatueleza, shahadtu yawma dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Anas bin Malik anasema nimeshuhudia hili siku ile mtume ameingia Madina, falam ara yawman ahsana minhu, sijaona katu mzuri kumliko yeye mtume siku ile, alikuwa anang'ara sana, wala adwa minhu. Hadithi hii sahihi, sahahahu al-Albani. Anasifu hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaingia katika mji ambao yeye mwenyewe alikuwa anautarajia kwamba hapa ndipo mahali ambapo atasimamisha daula Islamia. Anas vile vile anatuambia, lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina la'ibat alhabashatu liqudumihi, wale wanaume wa Kihabasha wakawa wanacheza ile michezo yao ya kiharbi kwa furaha ya kuingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapata furaha mbalimbali, wanawake wakatoka, vijana wakatoka, huku akisema Rasulullah Allahu Akbar, Rasulullah Allahu Akbar, hadha Muhammad. Hayo ndio maneno walikuwa wakiyatamka kwa furaha, ikhwatal iman. Akaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tarehe ni ndefu ikhwatal iman, lile ambalo amelifanya kwanza katika mji kama ule mtukufu, baada ya ngamia wake kupiga magoti katika ardhi tukufu, ardhi ambayo imejengwa Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Makka. Alipoweka magoti yake ngamia, Mtume akasema hapa ndipo tutasimamisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ya kwanza ambayo tutaweza kufanya ibada zetu vizuri. Tazama ile hamu ambayo tulioizungumza, raghbatun nabii. Tazama ile hadaf, lengo la Mtume, sio kwenda kule kutembea kiusafiri, kwamba mwanzo akiingia niulize haya maandalizi yenu, mteremka wapi, ni wapi niende, kwanza nyumba ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunapata ikhwatal iman, kuna durusu nyingi katika tarikhi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake. Kubwa kubwa zaidi, weka matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako, kama alivyoweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu. Ikhwatal iman, mara ya kwanza hajatoka nyumbani, amezungukwa, akaweka matarajio yake kwa Allah na akatoka. Mara ya pili akiwa katika Gharu Thawr, Tayari jamaa wamekuja. Abu Bakar anamwambia lao angechungilia mmoja angetushika. Mtume akaweka matarajio yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hakuna lilowafikia. Mara ya tatu Suraqa ibn Malik, masafa ya karibu ya mshike mshike, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha nusra yake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ikhwatal iman katika aya iliyoko katika suratu Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi mmeshindwa na hilo la kumnusuru, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemnusuru. Kisha akatwambia kumbukeni hali hii, idh akhrajahu alladhina kafaru, kipindi makafiri wamemtoa, thani ithnaini idh huma fil ghar, wawili hawa walipokuwa katika pango. Na hii hapa tunapata sharaf, utukufu aliopata khalifatu Rasulillah Abu Bakr as-Siddiq. Thani ithnaini haitafsiriwi kwa mwingine ikhwatal iman isipokuwa ni Abu Bakr as-Siddiq, ndio waliokuwa katika ghar. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba Mtume anamwambia sahiba wake, rafiki yake, la tahzan inna Allaha ma'ana. Anamtaratibisha rafiki yake baada ya kuonekana hofu. Wawili hawa walikuwa katika pango hii ambayo ni mzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa pamoja na wao. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Allah akateremsha utulivu. Wanavioni kwa tafsiri wakatafsiri mara mbili, utulivu ukateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema la, utulivu uliteremka kwa Abu Bakar, yeye ndo alikuwa kibabaika kipindi kile. Utulivu kwa Mtume uko siku zote. Allah akaleta utulivu mahali kama pale, nyoyo zao zikawa ni zenye kutulia. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na Allah akapeleka sapoti yake ya maaskari ambao haonekani, nao ni malaika. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia vitimbi vya kina Abu Jahal na mi'atu naqa na mipango yao ya kushirikishwa Allah iendelee katika Makka ikawa ni yenye kufeli. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Allah akajalia kile kilma cha makafir ndiyo kilma cha chini kenye kufeli, yani kalima chao cha kutangaza shirki na ibada zao. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kilma cha Allah la ilaha illa Allah ndio kalima ya juu. Ina maana bendera ya Allah ndio inapeperuka. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi na ndiye Nasir, anawashinda Makuraish kwa vitimbi vyote. Hakimun, anaweka mambo mahala pake kisasa. Kwa tunapata ikhwatal iman katika hijra hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durusun, kuna durusi nyingi. Kwanza nimeanza durusu gani ikhwatal iman? Sanaatul amal, weka matarajio yako kwa Allah kama alivyoweka matarajio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, durusun fil imtithali li amri llah, kuna mafunzo tunapata kufuata amri ya Allah ni wajibu, kama alivyofuata Mtume akatoka na maswahaba wakatoka wakaenda Madina. Durusun fil imani wal yaqin, tunapata mafunzo kuhusu imani na yaqin. Uwe na imanu bil qadar, sawa? Yale alopanga Mwenyezi Mungu ndio yatakufikia, na yale Mwenyezi Mungu hakupanga hayakufiki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishaandika na suhufu zishakauka. Uyamini qadar. Wal yaqin, na uwe na yaqini, usiwe na shaka kwamba Allah ataninusuru. Inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana. Uweke hiyo kama alivyokuwa na yaqini Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa vile vile alikuwa na sanaatul amal kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiweka matarajio yao kwa Allah. Nikusafirishe kidogo ikhwatal iman, enda mtu anai Firaun anamfuata Musa. Musa ametoka ni hijra hiyo, anaiacha mji wa Misri kwenda ng'ambo ya pili kupata mahali yawe na utulivu wa ibada kama alivyotoka mtume Maka kwenda Madina. Amefuatwa na miatunaka, zawadi zimetoka, Mwenyezi Mungu akamwokoa.
Musa naye ametoka mpaka amefika katika ukingo wa bahari, hakuna jahazi wala boti wala kidau. Waende wapi? Waende wapi ikhwatal iman? Lete imagination yako, fikra, waende wapi? Ni kufesi sasa, face to face, Firauna na jeshi lake na wao nao ni dhuafa, jeshi linakuja kisawasawa, vumbi. Faqala ashabu Musa, ashabu Musa wakamwambia mtume wao Musa alayhi salam, inna lamudrakun, inna lamudrakun, tushakutwa. Ndo hawa na bahari ndo baba iko hapa na pale. Tunapata yale aliyokuwa na Abubakar kumzunguka mtume na baba iko ili isiwafikie madhara. Inna lamudrakun. Musa akatengeza sanaatul amal, matarajio yake. Aliwaambiaje? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hapana, haiwezekani. Hii mambo ya kuwa na shaka shaka, lazima uwe na yaqeen. Hapana, inna ma'iya, ndio ile inna Allaha ma'ana kwa mtume na Abubakar, na yeye anawaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi Allah uko pamoja na mimi. Hii ni amri yake, na iacha Misri navuka nipate mahali pa utulivu kutekeleza ibada. Hawezi kuniacha hapa. Kuambia maneno hayo, rudi katika Qur'ani, Allah anawaambia ingia, idrib bi'asaka al-bahr, piga hiyo fimbo yako. Bahari ikajitenga sehemu mbili, fakana katawd al-azim, kama majabali makubwa mawili, kajikusanya mawimbi, ardhi mzuri, haina matope, haina tabu, wakapita. Allah anasema wale ambao tunawataka tukawavuta, thumma azlafna al-akharin, wengine tukamwambia njoni, njoni pole pole, hiyo spidi yenu hiyo namba 100, namba 60 na vifarasi vyenu, njoni njoni. Walipokuja wakakita pale kwamba hapa kwendeki, mnyama atambua gharka kwamba kuna adhabu inakuja, wanyama wamekita. Firauna na jeshi lake linasukuma, anakita. Wanavyona tafsiri anasema Jibril alayhi salam alikuja mbele pale na farasi, akatangulia yeye, na farasi akiona mnyama mwenzake ametangulia nao anaigiza kama kondoo. Kusonga mbele wakamfuata farasi, akaota kuna amani, mwenzetu mmoja ashaanza huo, kuna amani. Wakaingia wakaingia wakaingia, na yeye akatambua, soka hawatambui, akajua hapa huu ni mtego. Ikawa sasa yeye atuma kikosi chake, kila kiona kikosi kinasonga masafa ya mbali akasema hakuna wasiwasi, hakuna. Ndio thumma azlafna al-akharin, tukawavuta tukawavuta, tukahakikisha kila mmoja ashaingia katika dimbwi la maji. Bahari ikamrishwa ikarudi mahala pake. Ilisemaje Farao? Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Kwa utapata Musa alitufundisha sanaatul amal, mahali mtego wa hatari, na wewe kuwa na yakini hivyo hivyo, umefikia mahali ni hatari, hata kama ni usiku, umetoka kwa dharura zako, haja zako, sio umetoka usiku ni mwanga, au umetoka usiku nao pia ni jambazi. Umetoka lillahi, umefika mahali wenye vipanga ndio hao mbele, kuwa na yaqeen, sanaatul amal, inna ma'iya rabbi sayahdi, utapita tu, kuwa na yaqeen. Lakini ukiona shaka shaka ukaanza kuzunguka, ndo jamaa, oh, kumbe huyu mtu afikiri uko vizuri, ndo mbio zitaanza kuanguka, saumia. Kuwa na yaqeen, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumnusuru. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Madamu unasimama imara na dini yako, basi Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kwa tunapata durusun fil iman wal yaqin wa durusun fit takhtiti, tunapata mafunzo ya kuplani. Usijifanyie mambo ovyo ovyo, plani mwanzo, weka strategies, mikakati, nini mwanzo, nini mwanzo. Mtume kabla hajakwenda safari aliwaunda maswahaba ala al-yaqin, akawafundisha wamtegemee Allah, wasimwogope yoyote katika ardhi, akawajenga kiimani. Alipoona naam, nina namba mzuri ambao wanaweza kutembea kifua mbele. Kumbuka neno la Umar wakati wanaposafiri polepole kwa siri siri, alikwenda Darun Nadwa, wamekaa Makuraishi. Jamaa, mimi jueni inni muhajir, Nagura naenda Madina kwa mchana, na yule ambaye kwamba ataka kuliliwa na mamake anifuate barabarani huko. Alijenga watu kiimana yaqini. Kwa hivyo tuwe na yaqini na tupange mipango yetu. Wa adami tasarru, tunapata mafunzo katika hijra, usiwe na haraka haraka kupanga mambo, panga kwa taratibu. Na tasarru tumejifunza wapi? Kwamba mimi nishasevu, nishatoka, jamaa walikuwa wamezunguka nyumba, nimetoka kwa haraka, kwa hivyo sasa safari endelee. La, takhtiti. Kaja kwa Mtume akaingia Thauru siku tatu, akaacha atasarru, haraka haraka. Na wenye kaida za kifiqh wanasema waman istajala kabla awani uqiba bihirman. Ukiwa na haraka mambo mengine unakosa, unakoseshwa zile za kuzipata. Ndio Waswahili nao wakasema haraka haraka haina baraka. Wa durusun fi tadhhiya wal ithar, tunapata mafunzo ya kujitolea muhanga na kufadhilishana. Tunapata kuanzia Ali kujitolea kwake kwamba hawa jamaa watakuvamia, nitalala mimi hapa, waje niue. Twampata Abubakar na ithar, anazunguka huku, lao ajadui apambane na yeye amalize yeye mwanzo, asione kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa durusun fil hikma, tunajifunza katika hijra ya Mtume kuwa na hikma wa husnu tasarruf, na kupanga mambo yako, kusurufu mambo yako vizuri. Mambo mingi yalipatikana. Kullu hadha ikhwata al-iman wa ghairihi yanbaghi an nastambitahu min ahdath al-hijra. Haya yote tunaweza tukatoa mafunzo yake katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau ikhwata al-iman, durusun fi sana'ati al-amal, durusun fi al-imtithali li amri Allah, durusun fi al-iman wal yaqin, durusun fi at-takhtit wa adam at-tasarru, durusun fi at-tadhhiya wal ithar, durusun fi al-hikma wa husnu at-tasarruf. Yote haya yapatikana katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sira ya Mtume kwa ujumla ilikuwa ndio manar lil umma, kama mnara au mwangaza ambao umeenea kila mahali, mtu anaona. Ndio pale tunaposema watarakana ala almahajjati albayda, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ibratun, na ndio mazingatio ya kila kitu. Wa tawjihun ala al-umma, na mwongozo kwa umma. Ukitaka kufanya mambo yako, tazama sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya vipi mpaka akaweza kufaulu dawa yake kwa haraka kwa miaka 23. Mtume akipewa utume na miaka 40, alifariki akiwa na miaka 63, miaka 23 dawa yake ikaenea fi mashariki al-ardi wa magharibiha. Allah subhanahu wa ta'ala, tukimalizia anatueleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume ndiye kiigizo cha kila kitu. Ikiwa mtu ataka kuigiza, mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote, katika akhlaqi, muamala wake, na haya wakati anasafiri anapanga vipi. Lakini mtu gani anatakiwa aige kutoka kwa mtume? Ni yule ambaye kwamba anatarajia kwa Allah, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, ni yule ambaye anamtarajia Allah na kutarajia mazuri na thawabu siku ya akhira. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Kwa hivyo ikhwatal iman, tunapata mafunzo mengi na mazingatio katika sira hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tumefikia mwisho, na wakati si munasab, pengine mmoja angekuwa na swala, lakini wakati mwingine inshallah ni wakati wa swala umefika. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.